Ifikapo tarehe 29 nitaondoa eti mto Ruvuma eti una mpaka kwenye maji, eti ziwa Nyasa mnagawana, eti mpaka upo kwenye maji. Nitachukua kote, mito inakuwa ya kwetu. Eti unaambiwa mpaka upo kwenye maji. Nani alianza kupata uhuru nchi? Yaani Nyerere hawasaidii hao majirani kutafuta uhuru, alafu huyo huyo bado mnamnyanyasa, eti mnasema eti mto Ruvuma mpaka uko kwenye maji, Msumbiji na Tanzania. Mto Ziwa Nyasa liko mpakani Malawi na Tanzania. Mwisho tarehe 29 nitaweka jeshi kule, hakuna kuingia mtu huku. Narudia kusema nitaondoa mpaka wa kwenye maji. Huu ndio tunasababisha mambo yanaendelea, amani inakuwa haipo. Yaani Tanzania iwe kisiwa cha amani, kiwasaidieni nyie kupata uhuru, alafu leo mtupangie masharti. Kama wale wakoloni tusingewasaidia waondoke, mngekuja kung'ang'ania mpaka huko kwenye maji. Tarehe 29 mkinichagua, navusha jeshi. Navusha jeshi kule. Hamna kuja mtu huko. Alafu tuone mpaka kwenye maji. Sio serikali yangu. Hiyo sio serikali yangu. Serikali yangu mimi mpaka kwenye maji haupo. Na mimi mwenyewe nitaenda huko. Tuhakikishe tunaweka majeshi kule. Hakuna watu wa Msumbiji kuja kutusumbua huko. Hakuna watu wa Malawi kuja kusumbua huko. Watanzania wangu wakulima walali. Eti kisa mpaka upo kwenye maji. Tarehe 29 nikitangazwa kuwa rais, jeshi lote nitahamisha baadhi ya jeshi litaenda kusimama kule, sio ng'ambo ya huku ya Tanzania, litaenda kusimama kule kwao. Wananchi wangu kuwavue samaki vizuri, wafaidi matunda ya Mwalimu Nyerere na Mtumbo oye! Ndugu zangu, masuala ya afya. Afya ni kizungumkuti. Huduma ya afya haipo. Zahanati iko hapa, unaambiwa daktari yuko si maili ngapi huko. Nitahitaji kuzungusha nyumba za watumishi wa afya wakae pale pale. Mkulima wangu huyu akikatwa na jembe na sululu amkute daktari pale, sio daktari, amkute mwanga wa ajali. Sasa unaenda zahanati zingine unaambiwa daktari mwenye kutibu kidonda hayupo. Unaenda pale anayeshughulikia malaria hayupo. Jamani, nchi hii mimi sitaki kwa staili hii. Nataka taifa ambalo la maheshimiano kuanzia kwenye idara ya afya. Kituo cha afya kiwe na afya na afya wapate afya. Hasa kituo cha afya miundombinu mibovu, alafu mnaita kituo cha afya. Hili napendelea kulirudia mara kwa mara hii. Watanzania wana changamoto. Leo tumesikia kuna mtu huko wenzetu huko wanaanza kulegeza masharti baada ya mimi kusema sana. Na ni kweli ningefanya hivyo. Haiwezekani. Mwana Namtumbo ameuza korosho debe lake, ameuza mahindi, ameuza ufuta kwa ajili ya kumtibia ndugu yake. Yule mzalendo, yule ndugu, Mungu amempenda zaidi. Wewe unamnongoneza mfiwa, eti una debe la mahindi ukauze uje ugomboe maiti ya ndugu yako. Nimesema nitakuwa na majeneza haya. Wewe utakayelazimisha yule bwana alipe hela maiti, na wewe unaenda kwenye jeneza. Wamesikia nimeliongelea hili tangu nikiwa Morogoro. Sasa hivi wanaanza kurudi nyuma, wanalegeza masharti. Na tena nathibitisha hilo, nitafanya hivyo. We nani unaitwa nani? Ngotwike Pande, umezuia maiti ya nani? Ya Hadija au Joseph?
Ingia kwenye jeneza hapo mwenyewe na kuingiza kwenye jeneza lingine. Hiyo ndio taifa tunahitaji la maheshimiano. Hilo taifa ndio linahitaji la maheshimiano. Ndugu zangu, kwenye masuala ya maliasili, narudia kulisema hii, nyinyi ni wahanga wakubwa wa mambo ya tembo. Wahanga wakubwa kwenye tembo. Napenda kuahidi wanamtumbo, nichagueni tarehe 29. Mkuu yoyote wa idara ya maliasili wa wilaya, nikisikia mwanamtumbo ameliwa na tembo au tembo kaingia kwenye mazao ya watu, wewe msimamizi wa idara ya maliasili utaenda kuishia huko Kopugani, na utaenda kuliwa na tembo huko. Haya maneno nina uchungu, naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Wewe umefundishwa na serikali, umelipiwa pesa na serikali ya walalahoi hawa. Leo walalahoi hao umechukua hela yao kwenda kusoma. Leo walalahoi hao usimamii tembo. Wewe unatingisha miguu tu huko mjini. We! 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 Ndugu yangu mwanamtumbo wetu uliwe na tembo, ataliwa yeye. Hayo ndio maheshimiano. Hayo ndio maheshimiano. Watu wamesha kusema huko mafisadi. Yule bwana si atatumaliza sana yule. Hey, si umekula vitu vya watu, lazima nikumalize. Simu haziishi. Simu haziishi kabisa. Wameshaanza filigisu huko. Wameshaanza filigisu huko. Kingunge Ngombale Mwiru akija hapa, si kama tutakalika. Wengine wameshaanza kuhamisha mabegi. Tena si nianze sasa hivi? Kwa sababu ni asilimia karibu 70 ya ushindi. Mimi na wasiwasi nianze sasa hivi. Lakini nikisema nianze watasema nataka kupindua nchi. Ndio walivyo hawa. Watasema hawa Matumbi kina Kinjeketile wana roho ngumu hawa. Kama walipigana vita ya Majimaji na kama katamka hivyo huyo, ni kweli wanaweza kupindua nchi huyo. Jamani, mimi sipindui nchi. Kula zangu zitanitosha na zimenitosha mpaka sasa. Nikija kuongeza na za kwenu hapa, naweza nikapita kwa 100%.